Nani mvua ndio ameleta, amekuja ameleta mawingu, amebomoa manyumba. Kwa hiyo ndio maana mnaona hali ya hewa inapokuwa. Kuna ilikuwa saa 10, alafu ni huyu bibi ndio yuko ndani na hawa watoto. Sasa upepo alipochukua yeye akabaki ndani, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hajaumiza.
Hawa TARURA sijui wamefanya study gani kwenda na mkondo wa maji, kutengeneza barabara kwenye mkondo wa maji. Hii inaonekana kabisa kwamba hata utengenezaji wenyewe mawe kidogo ya kutupia tupia hivi. Nimewaambia achaneni na lami, tengenezeni njia za udongo za kupitika, chimbeni mifereji. Huko kote tulikopita ambako madimbwi yamekusanya maji ni mifereji tu ya udongo, ipitishe maji, maji yaende. Na kijiji hiki hakiwezi kufanyiwa nani zile ramani, mipango nini sijui, mipango ya ardhi, hatuwezi kufanyia kwa sababu uko ndani ya ardhi ya kiwanja.
Nje na ukuta ilianguka, lakini mtoto aliumia kwa mlango. Wakati anakimbia kutoka nje, milango ikamwangukia, ikampiga kisogo na mgongo.
Alikuwa peke yake,
Na walikuwa na wazazi wao ndani.
wanatoka wote ilivyoanza
Yeah. Sababu hapa tulikuwa na mzazi wa mtoto changa, lakini yule mtoto bahati nzuri hajaumia.
huyo mchanga
Huyo mchanga ana kama wiki kama 3 ndio kwake hapo.
Ndio kwangu hapa kote.
na hapa hii imeenda.
Kwa hiyo yeah, hii imeenda, amebakiwa na hiyo moja.
Kwa hiyo ndio mlikuwa mnatumia.
Hii ndio mara ya kwanza nilikuwa nishaanza kutumia, ndio nikaja kujenga hii nyumba.
Ulikuwa unalala wapi sasa?
Mara ya kwanza nilikuwa nalala hapa.
Sasa ulihamia huku.
Sasa hivi amehamia hapa baada ya hii nyumba kuanguka, amehamia hapa.
Kwa hiyo ilikuwa kama jiko.
Ndio.